NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، فبأي فان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Waislamu, tunashukuru sana shekhe wetu kwa kutufungulia kikao hichi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Rahman. Tunamuomba Ar-Rahman alladhi allama al-Quran aweze kutubarikia kuanzia mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, ya Rabbal Alamin. Namuomba presida wa IDENA Bwana Mheshimiwa Ndikumana Ali, jina maarufu Ululu, asimame inshallah, aje wakaribishe wageni na aongee nao mawili matatu ili tuweze kuendelea na programu insha Allah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa viongozi wa mashirika ya Kiislamu, waheshimiwa wanamemba wa IDENA, waheshimiwa mliohudhuria kongamano hili, kila mtu sawa na heshima aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Allah muweza wa kila kitu. Rehma na amani zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa heshima taadhima, napenda kusema haya machache mbele yenu na kukaribisheni kwenye kongamano hili la kutathmini shirika lenu hili la IDENA, maendeleo, changamoto na wapi kukosoa, na kushukuruni kwa ujio wenu kila siku ya leo. Allah akulipeni kila laheri na baraka. Kwa malengo tuloanza nayo tumefika kwenye pasenti 50. Malengo ya kwanza ilikuwa ni kupata gari za kuzika. Malengo ya pili tulishapata sehemu ya kuzikia. Hizo ndo zile pasenti 50 tulioanza kutafuta na mpaka sasa. Pasenti 50 zinazobaki ndo madhumuni ya hii kongamano ya leo, ni kupata nyumba ya IDENA. Na nyumba hiyo ya IDENA inahitajika, tunaitafuta ili tupate sehemu za kuhifadhi maiti na kukosha maiti zetu, Kupata ofisi ya IDENA na sehemu ya kuweka gari za IDENA na mengineyo. Kwa kumalizia, na kuombeni kuendelea kuisapoti IDENA kwa fikra, hali, ushauri, mali, maana IDENA bila uwezo wa Allah kisha sapoti zenu haiwezi chochote. Karibuni sana waheshimiwa, karibuni. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan Nyamweru tunamuomba inshallah aje aweze kutupa mawaidha na kutueleza umuhimu wa IDENA na thawabu gani mtu anazipata anaposapoti mambo ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi amarana bitaatihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihina bijannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-usata bidari niqmatihi wa zawali ni'matihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu as-sayyidul muta' wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummati wa atba'. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye alituamrisha kunako kumtii na akatuonya akatukataza kunako kumwasi, akaahidi wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo, neema zake duniani zitathibiti kwao, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Allah atujalie tu miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Na akatahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake kwamba neema zake duniani zitawaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Allah atutenge mbali na kundi hilo. Lakini kwa moyo wangu nikitamka mlimi yangu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa hali na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwenye hilo hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Allah nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad, yeye na halizi na swahaba za kiramu watakatifu na wote miongoni mwa wale watakaofuata nyayo zake mtume hadi siku ya mwisho. Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Dada zangu, mama zangu, kaka zangu, wazee wangu, nimepewa nafasi kwamba tukumbushane kunako yale ambayo tunayaona yanayotekelezwa na shirika la IDENA, na sote mbele ya Allah siku ya mwisho akipenda Allah tutakuwa mashahidi kwa yale tunayoyaona. Kabla sijafikisha hilo, nilipenda niwazindue na kuizindua nafsi yangu ya kwamba sunna aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, ametusomea ndugu yangu Sheikh Zuberi hapa katika Suratu Ar-Rahman, akafikia kwenye aya aliposema kwamba kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hii wallah, Allah anahukumu anasema kullu man 'alayha, kila ambacho kinapatikanika ardhini na mbinguni, fan, kitakufa, jose lizoona. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye mtukufu, sote tutaondoka. Hili kwa kuwa tunalijua na ni jambo ambalo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanahakikisha kwa yakini kwamba sote tutakufa, lakini tunasahau hapa kwenye mambo matatu muhimu. La kwanza, al-insanu yati bila shay fi dunia, tunapozaliwa tunakuja kwenye hii dunia hatuna kitu hata kimoja, hata vazi hakuna anayekuja na vazi.
Allah anakulea kuanzia utotoni mwako mpaka unainukia mpaka unakuwa, kisha kama binadamu, thumma yas'a min ajli kulli shay, unaanza harakati sasa za kukimbia kutafuta maisha. Wenye kuolewa wanaolewa, wenye kuoa wanaoa, wenye kujenga wanajenga. Allah anamgawia riziki kila mmoja jinsi alimpangia. Kisha wakati ukifika, thumma yatruk kulla shay'in wa yadhhab bila shay, wakati ukifika unaacha vyote ulivyovichokea, vyote ulivyovipenda, halafu unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kitu hata kimoja. Safari ndefu sana. Sikitiko ni nini sasa? Thumma yauma alqiyama yuhasabu ala kulli shay. Hapo ndo pazito, vile vyote ulivyoviacha nyuma, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kuhusu vyote. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliposema, la tazula qadama abdi yauma alqiyamati hatta yusala an arba. Muislamu yoyote siku ya Kiyama hatopiga tambo kuelekea peponi au motoni mpaka aulizwe maswali mane. La nne ndio lizito zaidi, wa an malihi, pato lako, mali yako, min aina kasabahu wa fima anfaqahu, uliipata mjia gani? Cour des comptes ya Mungu ni kali sana, na uliitumia mjia gani? Kila mtu andaye majibu ataenda kumjibia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa umuhimu wa hayo, alhamdulillah, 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 Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia Waislamu wa Burundi tukapata shirika la IDENA. Allah, ninakuomba wabariki wana IDENA. Ya Rabbi, ninakuomba walinde wana IDENA. Ya Rabbi, ninakuomba wape taufiki wana IDENA, wawafikishe kwa kila wanachotaka kutekeleza kwa ajili ya jamii. Allah, ninakuomba atakayewatakia kibaya wapiganie. Kwa kweli IDENA ilikuja kuwa kama suluhisho, na kila Muislamu ni shahidi, na sisi kama miongoni mwa wale Allah alitujalia kusimama simama mbele yenu ni mashahidi kwa hili ninalolizungumza. Amezungumza President Ululu yale ambayo alishayatekeleza kwa pasenti 50, yamebaki haya yangine kwa pasenti 50. Wallahi thumma wallahi, nilipoambiwa kwamba shekhe, na wewe tumekuarifu katika hayo wameyataja, kichwani kwangu haraka haraka yalinijia mawili, na hayo mawili nimemsikia ameyataja. Wallahi, Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bure. Ndugu zangu Waislamu, madama IDENA ilishatusaidia tumepata uwanja wa kuzikia Waislamu ng'ambo yetu, alhamdulillah. Katika yote aliyoyataja, hili la maghsalatul amwat, sehemu ya kuhifadhi na kuoshea maiti. Nakumbuka mwaka 2018 nilikuwa miongoni mwa mashehe 14 kutoka ndani ya nchi hii ambao tulipata bahati ya ugeni rasmi wa mfalme wa Saudia. Tukawa tulienda Saudia, tukamaliza wiki tatu sehemu tofauti. Katika wiki tulimaliza Maka, walitupeleka kwenye kituo cha Maka kinaoshughulikia maiti zote za watu wanaokuwa wamefia Maka. Kwa kweli tulipata mafunzo. Hili jambo maadamu liko katika programu yao, na kuombeni kwa ajili ya Allah, na kuombeni kwa ajili ya Allah. Ya laita laiti ingekuwa Waislamu mambo yetu kabla ya kuchukua maamuzi tunafanya shura kama hivi, alafu kile tumekubaliana ndio tunapiga hatua. Hili lilikuwa la kupewa kipaumbele kuliko michango mingine yote, hata kama wengine bado tunahitaji, hakuna anayekosa shida, lakini hili ni muhimu zaidi kuliko mengine yote. Wapate sehemu ya kuhifadhi maiti, wapate sehemu ya kuoshea maiti, kismu rijal wa kismu nisa. Pawepo ng'ambo ya kina mama, maiti za kina mama ziwe na ng'ambo yao, wanashughulikiwa na kina mama chini ya misingi ya dini, kwa sababu Uislamu umetuhimiza kwamba mwanamke Astiriwe na ajistiri yuko hai, na astiriwe akiwa pia maiti. Na kaka zangu wote ni mashahidi, tunapokuwa tunazika kule, ikiwa maiti ni ya mwanamume, mara nyingi mashehe huwa tunasema ile shuka juu toweni, nadhani yote ni mashahidi. Lakini ikiwa tunayemzika ni mwanamke, tunafanyaga nini? Huwa tunasema shuka haitoki, kwa sababu dini imetuambia lazima mwanamke astiriwe hata ni maiti. Ile shuka haitoki mpaka wamemaliza mle ndani ndio inatoka. Kumbe kuna haja, hatutofaulu mwa hii dunia pale ambapo tutakapokuwa hatujafata nyayo za wema waliotutangulia. Hili na kuombeni tulipe kipaumbele. Najua sauti yangu inafika mbali, na Allah ametuumba na ametupa vyeo tofauti. Ninawaomba wale kaka zangu, wale ndugu zangu ambao wana uwezo wa kupiga hatua hata serikalini, President, jitahidi sana ukae na boarding yako, watembelee, watizame wale utawazania vizuri katika kaka zetu wanao sauti la kuweza kutetea, ili swala hili ikiwezekana wakuombeeni uwanja wa kujenga hilo. Si lazima mpaka iwe Buyenzi, hata ikiwa pembeni kidogo ng'ambo za Gihanga na kwingine, lakini ipatikanike sehemu kubwa ambayo mnaweza kufanya hivyo. Nina imani serikali yetu mkienda mkaiomba mkaonesha, Allah anaweza kafungua wakatupa, kwa sababu IDENA haisaidii Waislamu peke yake. Kuna wakati naona mnasaidia hata na wengine na kabla hatujawa Waislamu sisi wote ni wananchi, na wananchi wana haki bila shaka. Hili swala lipeni kipao mbele sana. Ndugu zangu Waislamu, ofisi ya IDENA inajulikana ilipo, lakini sote tunajua kwamba pale wanatumikia sio sehemu yao. Hili wamesema wanataka kujenga ofisi ni muhimu. Jamani, tutakufa, hilo halina shaka. Tujifunze sote, tuache athari, tushikamane na IDENA, tuungane nao mkono. Jamani, ninakuombeni kwa ajili ya Allah, ninakuombeni kwa ajili ya Allah. Ni mengi huwa tunaongea sehemu tofauti. Hili ninakuombeni, lipeni kipaumbele. Amesema gari wanazo, kama nimemsikia vizuri, amesema gari zipo, lakini haijamaanisha kwa wale wenye kutaka kujitolea pia gari kuwaongezea. Maana kuna siku ninakumbuka waliwahi kupata uzito katika swala, maiti zilikuwa nyingi zaidi ya maiti kama 4 5, nakumbuka siku hiyo. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani. Si vibaya watu waweze kulishughulikia. Alafu lingine ambalo ningependa kufikisha, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala yarzuku man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anagawa riziki anavyotaka. Miongoni mwenu kuna watu ambao wako vizuri kiuwezo, kiurafiki. Ninakuombeni kwa ajili ya Allah, hawa watu katika mambo pia huwa yanawasumbua. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo huwa yanawasumbua na tulishadiriki ambayo yanatusumbua sote, lakini na wao yanawasumbua na walikuwa wanatakiwa wapewe kipaumbele waheshimiwa, ni swala zima la mazutu na esansi. Nilishawadiriki na mimi kwenye station, gari ya IDENA iko pembeni inanyimwa. Nadhani kaka zangu kina Bebesi wanakumbuka. Kwa kweli nilikosa subira siku hiyo, mpaka nikausogelea wahusika nikamwambia haiwezekani, hii gari lazima ingie, hii gari lazima ingie, kwa sababu hii inabeba watu wote. Alhamdulillah, walikuwa wasikivu na walitupa nafasi. Ili swala linatakiwa pia lishughulikiwe, mheshimiwa. Hizi gari zenu ziwekwe program kama gari za ambulance. Kawaida ya ambulance huwa hazitondi, ikifika kama ni plaque inaandikwa, inawekwa kwenye hesabu, mnapewa. Lifanyeni kazi pia. Najua kuna yale yako juu yenu, lakini wapo pia wanaoweza kuwasaidia.
Jitahidini mwasogelee, na yawezekana wakawa wako humu humu. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Inawezekana wakawa wako humu humu. Na kuombeni kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu, wallahi nakuhusieni hajati, unaweza ukazaa watoto zaidi ya watano, wallahi thumma wallahi, ukawalea, ukawasomesha masomo mazuri, ukawapa chakula kizuri, ukawajengea nyumba nzuri, na pengine ukafa asiwemo hata umoja wa kukuombea dua. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi inayojulikana aliposema, idha mata ibnu adamu inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwanadamu mambo yake yote ya kumpa thawabu yanasimama isipokuwa mambo matatu. La mwisho Mtume alisema au waladin saleh, akusema aulad, alisema au mtoto mwema uliomwa mtoto, kwa sababu hata kumpata huyo mmoja ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamjaona kuna watu ambao ni waalimu, ni maprofesa ambao wanasomesha tarbia, ndiye mnaita education, lakini unamkuta watoto wake ndio wameharibika kuliko wengine, kwa sababu mlezi mwenye kuongoza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jikurubisheni kwa Allah. Dada zangu, mama zangu, wazee wangu, tujiandalie kesho. Kesho ni nzito sana. Hivi bado afya inakubali. Tufate hadithi ya Mtume, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili timamu ni yule anayekontrol nafsi yake kisha akayatenda yale yatayamfaa baada ya kufa. Tumepata chance, tuko na IDENA, tushikamane nayo, tutizame, tutoe kule. Si vibaya hata kwenye pato la kila mmoja, wale ambao wanatumika wanapokea mwisho wa mwezi, si vibaya ukapita kwenye ofisi ya IDENA kisirisiri, ukaonana na viongozi ukawaambia, mimi natoa fisabilillah kwenye mshahara wangu, mathalan napokeaga ni 100,000, mimi nitakuwa nakula na familia yangu 90, 10,000 ni ya IDENA. Wasijue Waislamu wengine, ajue Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwenye uhai wako wa kazi unafanya hivyo, utajikuta kwenye mshahara wako Allah anaubariki. Tuzitafute baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. IDENA imekuja ni kama suluhisho kwetu, si tu kwenye masuala ya kuzika, la, hata kwenye masuala ya kuwekeza thawabu. Nani asiyojua na nani asiyoona kazi zinazofanywa na IDENA? Ndio maana tunalazimika sote, mashekh, maimamu, maustadh, mahajat, viongozi wa mashirika tofauti, tushikamane nao kimatendo. Kama haya amesema President Ululu, kama kweli tutakuwa wa kweli, na nina imani tutakuwa wa kweli, haya sio mazito. Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah, nusra yake Mungu kwetu ni pale tuko kitu kimoja, tukikubaliana, hili ni lepesi. Na kuombeni kwa ajili ya Allah, tushikamane na IDENA, tuwagusi, tuwasaidie. Haya walioomba, nimesikia ni kama mambo matatu tu: sehemu ya kuhifadhi maiti, sehemu ya ofisi ya IDENA na sehemu pia ya kuoshea maiti. Uzito uko wapi? Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajipange, kila mmoja itafute akhera yake. Tena ni wakati mzuri, tuko tunasogelea kwenye Ramadhani, tunafunga na huku tunazitoa sadaka sana. Tuelekeze sadaka zetu kuidena. Ombi langu kwenu, tuzielekeze kuidena ili Allah subhanahu wa ta'ala, jazakallahu khair, Allah kubariki ndugu yangu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutubariki. Mashirika ya Kiislamu yako mengi.
Mashirika ya Kiislamu yaliyosajiliwa kwenye ofisi za serikali, likimaanisha Wizara ya Mambo ya Ndani, yako mengi, lakini IDENA ni mfano. Atapinga atakayepinga, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Ndio maana ninasubutu kusema jamani, tushikamane nao, hasa hili swala la ofisi. President Ululu, ninakuomba kwa ajili ya Allah, wewe na bodingi yako, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane sote. Huu mwaka usiishi, huu mwaka usiishi isipokuwa hilo swala la ofisi mmelipatia majibu. Tuseme insha Allah. Huu mwaka usiishi isipokuwa swala la ofisi tumelipatia majibu. Waislamu wanaelewa, na Waislamu alhamdulillah, riziki ipo alhamdulillah. Jamani, tusemeni alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika, alhamdulillah. Kunako neema yake Allah tuhadisie. Kuhadisia sio kuongea, tufanye matendo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubariki. Na kuombeni mama zangu, na kuombeni kaka zangu, walituita hapa, tumewaitika na malengo tumeyasikia. Tujitahidi sana insha Allah ili tuweze kutekeleza hilo. Malipo bila shaka tuyasubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani sisi wote ni wapangaji, hakuna mwenye chake hapa duniani, kwa sababu tutake tusitaki tutaondoka. Yatosha tu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Kila mmoja anaujua umri wake, lakini hakuna hata mmoja kati yetu anajua lini ataondoka dunia. Yawezekana tukatoka hapa au tukingaliki hapa, na miongoni mwetu wengine ikawa wamefika mwisho wa uhai wao. Namaliza nikikuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Mtume anasema, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu unatekeleza, unafanya, mara nyingi kifo kinakukuta huko mwa hiyo hali, na kifo ulichofia utafufuliwa siku ya Kiyama ukiwa na athari na alama ya kifo hicho. Kikubwa kila mtu ajitazame, atubu, ayaandae yale yaliyokuwa mazuri, ili kifo kikimkuta kimkute kwenye hali nzuri. Allah aibariki IDENA, Allah awalinde wana IDENA, Allah awape taufiki wana IDENA, Allah sote atupe mwisho uliokuwa mwema, asituondoe duniani isipokuwa ameturidhia. Allah tunamwomba awarehemu mauti wetu wote walitangulia kwenye haki, ajalie kaburi zao kuwa katika mabustani ya peponi, na tujalie sisi na wao hiyo siku ya Kiyama pepo ya Firdausi iwe ndio mafikio yetu. Allahumma amin, amin, amin. Barakallahu fik.
Amina ya rabbal alamin. Tunamshukuru sana Sheikh Hassan Nyamweru kwa mawaidha yake haya na nasaha zake hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri na atujalie tuweze kuyafanyia kazi ili tufaulu duniani mpaka akhera.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.